Namba 43 ambapo ni Homa Bay. Tuelekee gatuzi namba 48 ambapo serikali ya Marekani imeelezea wasiwasi wake kuhusiana na ukiukaji wa haki za binadamu humu nchini. Kwenye ripoti ya haki za binadamu mwaka 2024, ripoti hiyo imetaja mauaji ya kiholela, visa vya wananchi kutoweka au kutekwa nyara, ukatili na kubanwa kwa haki za wanahabari. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, Marekani inasema kuwa serikali ya Rais Ruto ilikiuka haki za kibinadamu wakati wa maandamano ya Gen Z mwezi Juni na Julai mwaka jana. Ripoti hiyo imetaja mauaji ya raia, ukatili na wananchi kukamatwa kiholela kama ukiukaji wa haki. Pia inasema polisi waliendeleza kuwakamata wananchi kiholela na kuwateka nyara wengine. Ripoti hiyo pia inasema kuwa maofisa wa polisi na wale wa magereza wanatumia ukatili wanapowahoji washukiwa na pia kwa mahabusu walioko rumande na wafungwa gerezani. Serikali imeshutumiwa kwa kutokiri kuwa polisi waliendeleza ukatili na kuwachukulia hatua wahusika. Tume ya Kitaifa kuhusu Haki za Binadamu humu nchini ilisema kuwa watu 60 waliuawa kutokana na maandamano hayo. Mamlaka ya kuangazia utendakazi wa polisi ya IPOA ikinakili mauaji 50 na visa 199 vya majeruhi. Tume hiyo pia ilinakili visa 82 vya watu kutoweka huku 29 wakiwa bado hawajulikani waliko.